La Seneti Amason Kingi amelialika baraza la magavana kufika ili mbele yake siku ya Alhamis wiki ijayo kufuatia ombi lao kuangazia mzozo uliopo baina yao na uongozi wa kamati ya Seneti ya uhasibu, huku akisisitiza kuwa magavana hawana budi kufika kwenye kamati ya uhasibu kuwajibikia mgao wa fedha ambao unaelekezwa kwenye kaunti. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku amefuatilia vikao hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na Spika Amason Kingi ni kuwa mkao baina ya uongozi wa bunge hilo na baraza la magavana unatarajiwa kufanyika Alhamisi tarehe 26 Februari ili kuangazia mzozo baina yao na kamati ya uhasibu. Baraza la magavana liliandikia Spika Kingi likitaka kususia vikao hivyo kwa kile wanasema ni kunyanyaswa wakati wanapofika mbele ya kamati hiyo, japo Kingi katika ujumbe wake katika mkao wa leo amesema kuwa magavana hawana budi ila kufika.
The resolution by the Council of Governors that governors will only appear once for every audit cycle to respond to any queries before CPAC comprehensively is also untenable.
Seneta wakiweka bayana kuwa jukumu lao halitasitishwa kupitia vitisho vya magavana ambao wengine wanadai kuwa ni wafisadi na wanaogopa kuwajibika, hivyo kutoa vijisababu vya kunyanyaswa huku wakipaka tope jina la maseneta ambao ni wakakamavu katika uhasibu.
People who are cooling breeze and enjoying themselves in Kilifi, then they incite themselves like high school Form 2 students and say, oh, from today we can no longer appear before Senate. That cannot be entertained. Mr. Speaker, you cannot behave in an indignified manner. Then you want to address the House from all the corners of the country saying, oh, we shall come or we shall not come. That can never be waived.
But we shall also be fair. We shall be mindful and respectful. But, Mr. Speaker, where there is evidence of theft of public resources, we shall call them out and we shall identify the thieves and we shall tell EACC to deal with them.
Ndio maana ukiangalia wenye wametajwa, unajua ni watu ambao wanaweza simama na wakaongea. Ndio wanataka kwanza waseme watolewe hao, ndio kuonekane kama kuna nafasi ya udhaifu, ili gavana akija anasalimiwa, alafu kuna maombi, alafu anabarikiwa, anakunywa chai, naambiwa anaenda nyumbani sarafa ni salama na usalimie mkeo. Tusikubali hiyo, Mr. Speaker.
Maseneta waliotajwa katika barua hiyo ya magavana akiwemo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amesema kuwa wanaelekea mahakamani kwa kuharibiwa jina.
This is a coordinated war against Edwin Sifuna. You people know me. You have seen me at work. The Kenyan public knows me. Those governors that are making those allegations, we will meet them in court. In court, because it is very defamatory for you to stand up and say, I have extorted you. If I have ever extorted you, you bring the evidence for the Kenyans to be able to see.
Awali Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aliyefika mbele ya kamati ya uhasibu wa fedha za kaunti inayoongozwa na Seneta Moses Kajwang' aliwahakikishia maseneta uwajibikaji kwa kuwakamata magavana wakati wote atakapopokea wito huo.
Ensure that our critical infrastructures are well taken care of. And every other time they are called upon to collaborate and work together with everybody else. I want to assure you, Chair, and the honorable members, that we are ready to do that.
Vita vya maneno vikiendelea baina ya magavana na maseneta, Inspekta Jenerali wa Polisi sasa amesema kwamba atawajibika iwapo atahitajika kuwasilisha magavana mbele ya kamati hizo. Swali kuu ni je, atakuwa suluhu kwa mgogoro baina ya magavana na maseneta? Elizabeth Mutuku, TV47, Majengo ya Bunge.